Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wakazi wa mkoa wa Singida na wadau kushirikiana na serikali kutunza mabaki ya kihistoria kutokana na umuhimu wa mabaki kwa taifa na ukombozi wa Afrika. Waziri Mwakyembe ametoa kauli hiyo akiwa ziarani mkoani Singida kukagua maeneo yenye historia ya ukombozi wa bara la Afrika baada ya Tanzania kuteuliwa na nchi za Umoja wa Afrika kuwa kitovu cha historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anafanya ziara nchi nzima kukagua maeneo ya kihistoria ikiwa ni utekelezaji wa mradi uliobuniwa na viongozi wa Umoja wa Afrika kutunza maeneo ya kihistoria. Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa yenye mabaki ya kihistoria ambapo Waziri Mwakyembe amekutana na uongozi wa mkoa huo kuzungumzia swala hilo.
Huu ni mradi wa bara la Afrika, ni mradi wa African Union tunaubeba sisi. Tumetafuta maeneo mbalimbali nchini, hili lazima liwe chini ya project, tulitolee pesa, sio yetu sisi wenyewe, ni ya kimataifa. Tumepata maeneo 180, maeneo mbalimbali na baadhi ya maeneo Singida yamo.
Akizungumzia mpango huo wa hifadhi ya kihistoria, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ameeleza nafasi ya mkoa huo ambao una wilaya ya kwanza kupata uhuru kabla ya uhuru wa Tanganyika.
Wilaya ya Manyoni ni wilaya ambayo ilifanyiwa majaribio iwapo Tanganyika iko tayari kujitawala. Ndio maana wilaya ya Manyoni ina mkuu wa wilaya wa kwanza katika muktadha wa uhuru ambaye ni Mtanganyika, Danstan Omari.
Waziri Mwakyembe ametembelea boma la Mjerumani na mti uliotumika kunyonga watumwa wilayani Mkalama na kujionea handaki lililokuwa linatumika kuficha askari wa mtemiliki wa kabila la Wanyaturu. Nchi za Umoja wa Afrika zimeiteua Tanzania kuwa makao makuu ya historia ya ukombozi wa bara la Afrika kutokana na mchango wake kwa wapigania uhuru barani Afrika. Leonard Manga, TBC, Singida.
Idara ya Uhamiaji Zanzibar inawashikilia watu watatu wakazi wa Kiembe Samaki, Fuoni na Mfenesini kwa kosa la kumiliki na kutengeneza nyaraka bandia za taasisi mbalimbali za serikali. Akizungumza na waandishi wa habari kisiwani Zanzibar, kamishna msaidizi wa uhamiaji Gagimbo Hosea amesema watuhumiwa hao walikamatwa wiki iliyopita. Swau Mavura na taarifa ifuatayo.
Kamishna msaidizi wa uhamiaji Zanzibar Kagimbo Hosea akizungumza na waandishi wa habari kisiwani Unguja kuhusu kukamatwa kwa watu wanaosadikiwa kumiliki nyaraka za serikali. Kamishna msaidizi Hosea amewataja watu hao kuwa ni Halima Mohamed Hassan mkazi wa Mfenesini, Miza Abdallah mkazi wa Kiembe Samaki na Eric Julius Masanja mkazi wa Fuoni kisiwani Unguja.
Walikamatwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 majira ya saa 4 usiku wakati idara ya uhamiaji tukiwa katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida, ambapo ilitiliwa mashaka hati ya mfuasi, tunasema dependent pass. Kuna hati tulitilia mashaka ambayo ilikuwa ni ya raia mmoja wa Komoro.
Kamishna msaidizi Hosea amesema Eric Julius ni mmoja wa watuhumiwa watatu waliokamatwa na nyaraka mbalimbali zikiwemo hati 11 za kusafiria, fomu ya maombi ya visa, risiti za malipo ya serikali ambazo hazijajazwa pamoja na leseni za biashara.
Na mwisho kuna laptop yake ambayo ndio hii hapa nimeiwekea, ambayo tuna imani bado tunatafuta namna ya kuifungua, ina password yake tunajaribu kutafuta, na yeye anasema imegoma, lakini tunajua tutaifungua tu, tutajua kinachoendelea. Inawezekana kazi nyingine anazofanya ziko ndani ya laptop hii hapa. Upelelezi unaendelea, kuna watu bado tunatafuta. Tukishamaliza kuwapata tutawaunganisha wote, tutawapeleka mahakamani.
Katika tukio jingine, kitengo cha uhamiaji kimewakamata na kuwarejesha katika nchi zao raia 6 kutoka nchi za Uingereza, Kenya, Urusi na India kwa makosa mbalimbali ikiwemo kuzidisha muda wa kuishi na kufanya kazi bila kibali. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wanaume kutoa ushirikiano kwa wenza wao wanapokuwa wajawazito, ikiwamo kuwasindikiza kliniki. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama jijini Dar es Salaam, Makonda amesisitiza umuhimu wa kuepuka mimba za utotoni. Taarifa zaidi na Zaituni Hamisi.
Naam, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kukabidhiana pale baada ya kutiana saini mkataba.
Uzinduzi wa kampeni ya Jiongoze Tuwavushe Salama katika mkoa wa Dar es Salaam yenye lengo la kuongeza uwajibikaji katika kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo ameeleza umuhimu wa wanaume kwenda clinic na wenza wao.
Tushiriki kikamilifu kufuatilia hasa swala la kliniki. Tusifurahi tu mkeo au mpenzi wako anapokuambia ni mjamzito ukaishia hapo. Chukua hatua ya kushiriki kuona anapata huduma nzuri, hasa kwa kuongozana naye kwenda kliniki, na matokeo utayapata ya mara kwa mara.
Kuhusu tezi dume pia Makonda ametoa neno.
Nataka wanaume wote na wanawake, tukienda uchaguzi 2019 serikali za mitaa hakuna tezi dume. Tukienda uchaguzi mkuu 2020 hakuna tezi dume. Shauku yetu ni kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa wako salama.
Kutaka kufahamu kama elimu hii inawafikia walengwa ambao ni wajawazito, nimefika katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hapa afisa muuguzi wa afya ya uzazi wa baba, mama na mtoto Dr. Janet Mzirai akaeleza namna wanavyotoa elimu na mwitikio wa wanaume kuwapeleka kliniki wenza wao.
Wababa wanajitokeza kwa wingi na wakija wanakuwa na maswali mengi sana na wanafurahi kwa sababu ni vitu vingi walikuwa hawavifahamu na wanawasaidia wake zao.
Lightness George ni mjamzito na amekiri kupatiwa elimu ya afya ya mama, baba na mtoto.
Kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini nikija hapa kliniki nakuwa navifahamu kuhusu uzazi wa mpango, kuhusu maambukizi.
Sambamba na uzinduzi huo, pia wakuu wa wilaya wametia saini mkataba wa kampeni hiyo, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akikabidhi mfano wa hundi wa takriban shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya ya Ilala na Kigamboni. Kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ilizinduliwa rasmi kitaifa jijini Dodoma Novemba 6 mwaka jana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, na kauli mbiu ni kila mmoja wetu ana wajibu wa kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Maneno basi, sasa ni vitendo. Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.
Na wakulima wa pareto mkoani Mbeya wamemwomba mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila awasaidie kupata hisa zao ambazo waliwekeza kwenye kiwanda cha ununuzi wa pareto cha mkoani Iringa ili ziweze kuwasaidia katika ujenzi wa kiwanda chao kitakachowawezesha kupata soko la uhakika. Wakulima hawa wamesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kata ya Ilembo, halmashauri ya Mbeya, ambapo wamesema kilo moja ya zao hilo inauzwa kwa shilingi 2000 badala ya shilingi 7000 kama ilivyo kwa nchi jirani ya Kenya. Taarifa zaidi na Adolf Mbata.
Wa Pareto katika wilaya ya Mbeya wanatoa ombi kupata hisa zao ambazo waliwekeza kwenye kiwanda cha ununuzi wa pareto cha mkoani Iringa kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila katika mkutano wa kusikiliza kero za wakulima wa pareto.
Tusaidie tupate hisa zetu, tujenge kiwanda chetu. Mheshimiwa, watu wanapata taabu sana, maisha yao ya taabu sana. Pareto Kenya 7,000 kilo kwa mkulima, sisi 2,000. Kwa nini? Na 300. Kenya 7,000.
Alafu pia kuna mabaki, kuna malipo ya pili. Haya malipo ya pili, mara nyingi wakulima kipima pareto nyingi hawafanikiwi kupata malipo ya pili ambayo kwa mwaka huu ilikuwa ni shilingi 400, lakini wanasema kwamba mpaka wapime sumu, na hakuna mkulima anayekwenda kuthibitisha kiwandani kwamba hii pareto ni kweli ina sumu ama haina sumu, na sumu huwa haionjwi.
Katika majibu yake, mkuu wa mkoa wa Mbeya baada ya kusikiliza kero hizo anasema atawaita wanunuzi ili kufanya makubaliano upya ya bei ambayo italeta manufaa kwa pande zote.
Lazima tuwaite watu wanaomiliki kiwanda cha pareto ili waweze kutueleza vizuri mustakabali wa ununuaji wa pareto wenye tija kwa wakulima wetu. Na kwa mantiki hiyo, bado zao hili la pareto linahitaji kuingia kwenye mfumo wa mazao ya ushindani. Mnunuzi akiwa mmoja, madhara yake ni makubwa. Lakini nimefarijika kwamba mmeanza kujenga ushirika, yani kuwa na AMCOS ambazo zitakuwa mnasema kwa pamoja Na mnapanga masoko pamoja kuhusiana na zao la pareto.
Tanzania ni nchi ya pili katika bara la Afrika kwa ulimaji wa zao la paleto, lakini pia paleto inayolimwa katika wilaya ya Mbeya ndio paleto yenye ubora wa pili duniani. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Naam, mtazamaji, ndiyo tamati ya taarifa ya habari.